The Champion, tukupe hongera sana kwa kuwa mwanamke shujaa, jasiri, lakini pia mwenye uthubutu. Unajua kuna mtu ambaye anawazo hata hivi sasa, kuna mtu anatutazama, yaani kila siku anafikiria kwamba nitaanza kufanya biashara ya chakula, nitaanza, na siku zinazidi kwenda. Hana uthubutu wa kile ambacho anakifanya. Sio tu kwenye chakula, kuna mambo mengi mtu anafikiria, yaani inabaki kuwa wazo la kila siku, halifanyiwi kazi. Umepiga hatua kubwa, umepambana, you are the champion.
Asante sana Champion, pia nimefurahi kwa kuniona kwamba uwepo wangu kwamba unafaa kuja kuniita kuhojiana na nyinyi. Cha kwanza pia niseme tu niwashukuru. Tuko pamoja, tuendelee kushirikishana na hawa wanaotuangalia huko na kututazama. Niwape tu moyo. Usubutu, yani hakuna kitu kinachokutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kama usubutu na kujiamini. Unaposema kwamba ninataka, anzia hapo hapo. Huna kitu, nenda kwa mtu unayeweza ukamwamini, naomba niazime shilingi 10, nifanyie hiki na hiki, hiki na hiki. Kwa mfano hata mimi, mtu akija kuniomba hata mawazo kwamba nataka kuanza biashara ya chakula, nianzie wapi? Niko radhi kumpa mawazo pia, hata kama ana uhitaji, amepungukiwa baadhi ya vitu, niko tayari kumsaidia. Ili mradi tu atoke kwenye hatua hiyo aliyopo, atimize ndoto yake.
Na ukiwa kama mama wa familia, maana Mama Aziza ni mama wa familia na ni mfanya biashara pia, unawezaje kuugawa muda wako kwa ajili ya kazi, lakini pia muda wako kwa ajili ya kukaa, kuketi na familia yako, kucheka, kufurahi, kula chakula cha pamoja nyumbani?
Ndiyo. Asante kwa swali zuri. Ninaweza kwa sababu familia yangu ninaipenda na ninaithamini. Kwanza mume wangu kunipa uhuru wa kufanya kazi. Cha kwanza hicho. Cha pili, siko peke yangu. Mimi ni kama mkurugenzi. Upande wa kazini ninakuwa na majukumu nawagawia wafanyakazi na meneja na keshia anakuwepo pale. Ninarudi kuhudumia familia yangu. Nakaa pamoja na watoto, mume, tunafurahi kwa pamoja, tunabadilishana mawazo.
Unapenda kupika chakula gani haswa? Licha ya kuwa wewe ni mpishi, lakini kuna kile chakula ambacho unasema yani hapa sasa, yani ukikaa umekaa kweli.
Napenda kupika pilau na keki.
Hongera kwa kama mimi napenda kula pilau, napenda kupika pia.
Yaani napenda keki, kupika keki na kula na kupika pilau. Napenda sana.
Na swala la keki umeanza kwa muda gani?
Ni muda mrefu, maanake mamangu alikuwa anapika keki. Sasa nikawa najifunza hivyo hivyo kupitia vitu vya kawaida. Yaani nilianza kutengeneza keki mimi kwa kutumia sufuria na mwiko, jiko la mkaa. Nabanikia, mwisho wa siku Mungu ni mwema, nikaenda najiendeleza hivyo hivyo. Nilienda mafunzo Mwanza, nikakaa kama siku 7 kwa dada mmoja hivi, akanielekeza nilipokuwa nimeishia, akaniongezea ujuzi. Nikawa nimepata bahati, nikawa nimenunua baadhi ya vitu. Nina mixer, nina jiko na nina vifaa vidogo vidogo vya keki.
Inachukua muda gani kwa mtu kuwekwa kwenye ratiba ya oda za Mama Aziza? Kwa sababu unapika kwenye mgahawa kama mgahawa, lakini pia una oda tofauti tofauti. Sasa mtu kaja na oda yake kwamba na mimi nataka niingie kwa kuwa miongoni mwa wateja ambao unawaletea chakula kwenye kampuni langu au ofisini kwangu, kuletea wafanyakazi wangu. Itachukua muda gani yeye kuingia kwenye ratiba ili wewe sasa upange ratiba yako upya kwamba hapa ninaenda siku saa ngapi, hapa naenda saa ngapi, hapa naenda saa ngapi,
Yaani mimi tunapotoa oda na kukubaliana bei, hapo hapo na kuingiza kwenye ratiba yangu.
bila kujali kwamba muda ukoje, labda naweza nikachelewa huku kwa sababu ya ni maana yake unapoongeza oda umeongeza kazi pia.
Ndio. Unaongeza wafanyakazi.
Umekuwa unajishughulisha na masuala ya mapambo.
Sawa.
Nje ya upishi wa keki, nje ya upishi wa chakula, nje ya kupikia makampuni na ofisi za watu. Swala la mapambo linachukua muda gani? Nimekuja kukupa oda Mama Aziza. Muda huo unatakiwa uende kupeleka chakula. Muda huo labda ofisi inakuhitaji pale. Muda huo wewe ni mama, mimi nina mapambo na nina sherehe yangu, nina shughuli yangu, ninahitaji kupambiwa. Mama Aziza unakuja kama Mama Aziza au unaagiza watu, timu ya Mama Aziza kwa ajili ya kupamba?
Sema hapo mwanzo, mimi ni mkurugenzi wa kampuni, na hapo sifanyi mimi kama mimi, siko peke yangu, nina watu, nina vijana upande wa mapambo, nina vijana upande wa chakula, na nina vijana wa kunisaidia, yani hata kama ikitokea dharura labda nimezidiwa, ambao siko nao pale, ni kupiga tu simu, uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo haraka, kuna kazi hii na hii na hii, nenda kasaidie.
Ni changamoto gani sasa ambazo unazipitia? Unaelewa, unajua unavyokuwa, yani kwa jina ambalo uko nalo sasa hivi. Kuna wale wanaume ambao hawajali kwamba Mama Aziza ameolewa, Mama Aziza ana familia. Wenyewe wanamtaka tu Mama Aziza. Wanapambana vipi na mambo kama haya?
Hao wapo kwa kweli, hawakosekani, wapo, lakini napambana nao, yani wote huwa nawageuza, ni mtu akija tu na njia hiyo hapo pale pale, na mtaimu wanakuwa kaka, wewe ni kaka yangu bwana, hivi na hivi hivi na hivi, yani natokea pale na kweli anazoea, na alikuwa ananiita dada kaka kaka dada hivyo yani.
Heshima inachukua mkondo wake. Maana pia wanasema kwamba ukitaka kuharibu kazi, ingiza mahusiano kazini.
Kabisa. Kabisa, ni changamoto kwa kweli
Kuna watu wanadharau biashara ya chakula. Bila shaka Mama Aziza.
kabisa, na niwape tu wazo, wasidharau biashara ya chakula. Cha kwanza inakufanya unakula vizuri. Cha kwanza kabisa ni the best, uweze ukawaza mimi leo sijui, yani cha kwanza unakula, uhakika wa kula vizuri unakuwepo. Cha pili, kila jioni lazima unafunga hesabu, huwezi ukatoka kapa, lazima unapata chochote kitu. Yani hata kama ni kidogo, ni tofauti na mtu aliyekaa nyumbani, kwanza atawaza kwamba leo anakula nini. Lakini tayari ukiwa mama ntilie na biashara yake, mimi naita duka la chakula. Ukiwa na duka la chakula, uhakika wa kula unakuwepo.
Mama Aziza, umejenga, unatembelea gari kwa chakula. Mafanikio makubwa, hongera sana.
Asante.
Jamani, chakula kinalipa. Kwenye harakati za hapa na pale, kwenye shughuli ya upambaji, umewahi kukutana na changamoto, unapamba, alafu wenye shughuli wanakuja wanasema, "Ah bwana, umetupambiaje hivi?"
Sawa. Changamoto hizo zipo, na hizo changamoto zinatokana na nini? Na bei. Mkiwa mnakubaliana bei, anakwambia wewe unampa bei nzuri, kwamba ukitaka kupambia mapambo mazuri ya kuonekana ni hivi na hivi. Anakwambia hapana, naomba unipambie kiasi fulani. Unamwambia haya mapambo ni kama ya birthday, hayafai kwenye harusi. Amna, nipambie tu hivyo hivyo. Tayari hapo ukishampambia naona pamba kulingana na nini? Kulingana na pesa aliyotoa. Akifika pale anaona kwamba hajaridhika. Unamwambia sasa hiyo hela ulionipa, ulikuwa unategemea nikupambie zaidi ya hapa kweli? Mi material nanunua, nalipa vijana, inakuwaje? Ndio complain kama hizo hapo. Tatizo hawafiki bei, wanataka vitu vizuri. Ila mtu akifika bei lazima atafurahi.
Na ni sherehe gani kubwa ambayo umewahi kupamba ukasema kwa hatua hii niliyofikia kwa kweli alhamdulillah?
Nishawahi kwa haraka haraka, nilishawahi kupamba harusi ya mama mmoja anaitwa Mama Matayo. Ile harusi ilikuwa ni nzuri na ilipendeza sana, mpaka wahusika wakanifuata wakaniambia, kwa kweli umetukomesha. Kwamba umetukomesha, yani tulikuwa hatuzanii kama hivi, yani umepamba kama vile sio mtu wa Kakola. Kiukweli hawakusema kinafiki wala kusemea pembeni, walisema kwa kweli hii kazi tunataka tumpe mtu wa Kahama, lakini sijui umetupambia kwa kutukomesha. Asante, wakanipa hongera kwa kweli, walifurahi.
Na The Champion tunakupa hongera pia kwa kuwa mpambanaji kwa namna hiyo. Ni kampuni gani kubwa ambayo Mama Aziza anafanya nayo kazi au amewahi kufanya nayo kazi ya chakula?
Bariki.
Hongera, hongera sana.
Asante.
Na ni changamoto gani sasa ambazo unazipitia? Maana kupeleka tu chakula peke yake, mafanikio. Changamoto gani ambazo unazipitia huko?
Changamoto ya kwanza, watu wa Bariki wanataka mkishakubaliana muda, yani uende na muda, usichelewe.
Uzingatie muda, uwe kizungu zaidi.
Kabisa kabisa.
Umewahi kufikiria labda kufungua tawi lingine la Mama Aziza Restaurant?
Sawa, swali zuri sana. Kuhusu kufungua tawi jingine, na mpaka sasa hivi nina tawi jingine nimeshafungua pale New Peace, ambalo sana najishughulisha na nyama choma, chipsi na chakula.
Kwa hiyo watu wakifika hapo, mambo ya nyama, mambo ya chakula.
Juisi inapatikana.
Vizuri, tunakutia moyo, tunakutia nguvu ya kuendelea kupambana. Labda kuna mtu ameshawahi kudharau unachokifanya? Kuna Kuna mtu ameshawahi kubeza unachokifanya? Kuna mtu ameshawahi kusema hutafika sehemu yoyote, tutamuona tu, unajua maneno ya hapa na pale, atafika wapi? Tunampa muda fulani, subirini.
Ni kweli watu wa kudharau ni wengi sana na wakubeza kwamba tuone tunampa miaka 2, tunampa Krismasi 2, hatoboi, atafika wapi? Anajikuta mama ntilie wa kishua, ana ushua gani? Ila mimi najikubali, mimi ni mama ntilie wa kishua. Yaani hayo wanayosema naona kama vile hivi
Yani hiyo, yani wanamsukuma kule, yani kumpige chura teke.
wananiongezea mwendo. Yaani kwanza wananipa asili ya kupambana kwamba nisishindwe. Kwamba atashindwa, yani nina imani kwamba sitashindwa, nitafika mbali na ndoto zangu zitatimia. Niko vizuri na ratiba ya kwenda hayo mengine
Na ratiba ya kwenda Oman, Dubai. Ni nchi gani unapenda kufika duniani? Labda kwa kweli mimi Mungu anisaidie kabla sijavuta pumzi ya mwisho kwenye dunia niwe nimefika zangu Paris. Nchi gani unapenda kwenda duniani?
Kutembea au kibiashara?
Kutembea, kupumzika, labda wewe na familia, wewe na watoto, wewe na mume.
Sio kibiashara. Da, yaani sasa mimi hapo hilo swali. Kwa sasa hivi kwanza nina mpango wa kwenda nchi ya mambele huko kwa ajili ya biashara. Labda baadaye nitakapofanikiwa ndo nitajua kwamba nitaenda nchi gani. Sasa hivi yani nina moto wa kwenda nchi fulani kwa ajili ya biashara.
Hongera, umefika mbali sana.
Asante. Baada ya kuenda biashara mara ngapi ngapi ndo nitajua sasa nimepanuka, niende nchi nyingine.
Hongera sana.
Niende nikatembee, nikaangalie na cha kufanya. Maanake siwezi kwenda tu kutembea hivi hivi eti kwamba tu kwenda kutembea. Ni lazima nitaenda kutembea na kupumzika na familia, lakini nitaenda kuchukua kitu. Nitaenda kujifunza.
Hongera sana.
Asante.
Na ukienda huko wasalimie.
Insha Allah salamu zimefika, niseme tu asante. Niwatakie kazi njema, majukumu mema.
Wakati ni ukuta, mtazamaji, huwezi kushindana nao, la sivyo utaumia mwenyewe. Mpaka kufikia hapo, The Champion wiki hii haina la ziada. Tulikuwa na Mama Aziza, mmiliki wa Mama Aziza Restaurant. Amezungumza yanayozungumzika. Pambana, usikate tamaa, usiogope, usione aibu, kila kitu kinawezekana chini ya jua, ili mradi umemtanguliza Mwenyezi Mungu. Hapa ni Zohari TV na hii ni The Champion, ndivyo tunavyotamatisha namna hiyo. Tumepewa nguvu kubwa na Mjasilia Company Limited, Pmc Studio, ITF Fitness Gym pamoja nao Pacific Lounge. Hadi wakati mwingine, ciao.